Hujambo mwanafamilia, mwanachama na shabiki machozi wa wekundu wa Msimbazi. Kubwa zaidi wiki hii katika Simba TV tutaangazia mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas, pia maandalizi kuelekea mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy, pamoja na wachezaji wa Simba Sports Club kuomba radhi kwa mashabiki kwa kipindi hiki wanachokipitia. Karibu sana na hii ni Simba TV.
Simba nguvu moya. Simba nguvu moya.
Wiki hii ndani ya Simba TV tutaangazia mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas uliomalizika kwa sare ya bao 1-1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni Saidoo Ntibanzokiza aliyeipatia Simba Sports Club goli la kuongoza kwa njia ya mkwaju wa penati kabla ya ASEC Mimosas kuja kuchomoa na kufanya ubao kusomeka 1-1. Mara baada ya mchezo huo, sasa kikosi cha Simba kimeendelea na mazoezi kwa ajili ya mchezo wake dhidi ya Jwaneng Galaxy katika michuano hiyo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kwa upande mwingine, meneja wa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally ameelezea mipango pamoja na kikao ambacho Simba Sports Club walikaa, hii yote ikiwa ni kutafuta makali ya mnyama kuelekea mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Baada ya mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas ambapo matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu, na huo ukawa ni mwendelezo wa matokeo mabaya ya mnyama Simba Sports Club, ikatulazimu jana kukutana kwa ajili ya kujifanyia tathmini, kuulizana kwani tunakosea wapi, kwa sababu huu sio mwenendo wa kawaida kwenye timu kama ya Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia tayari tuna michezo mitatu ambayo yote hatujapata ushindi. Kwa hiyo ikatulazimu tukutane jana katika kambi yetu pale Mbweni kuzungumza wachezaji, kuzungumza na benchi la ufundi, wachezaji wazungumze na viongozi, viongozi wazungumze na benchi la ufundi ili tuweze kung'amua kuna shida gani hapo katikati ambayo inatufanya tushindwe kutimiza majukumu yetu ipasavyo. Na kweli kikao kilikuwa very successful, wachezaji wakazungumza na viongozi wakazungumza, na hakikuwa kikao cha kutafuta mchawi wala kunyosheana vidole. Ilikuwa ni kikao cha kujifanyia tathmini, jamani, kwa nini inakuwa hivi? Kwa kila mmoja akatambua makosa yake, na kila mmoja akakiri kujirekebisha kuanzia hapo, na kila mmoja akachukua juhudi za kujiboresha yeye mwenyewe. Mafanikio ya kikundi huwa yanaanza na mtu binafsi. Kwa mchezaji mmoja mmoja jana pale akazaliwa upya, unaweza kusema hivyo, na hatimaye kila mmoja akifanya vizuri akatimiza wajibu wake, ndiko ambapo wanakuja kufaulu kama timu. Kwa hiyo tunachotegemea baada ya kikao kile na makubaliano ya kikao kile ni kwamba mechi zinazokuja tunakwenda kuiona Simba yetu. Na tunaposema Simba yetu tunamaanisha Simba yenye ubora wa dakika 90. Kwa hiyo mechi inayofuata dhidi ya Jwaneng Galaxy tunategemea kuona Simba iliyoko bora, kwa sababu wachezaji wao wenyewe wamekiri kukosea na kuwakosea mashabiki, na wao wenyewe wameomba muda wa kuonesha uwezo na ubora wao.
Na sisi kama viongozi tuko nyuma yao kuhakikisha kwamba wanatimiza majukumu yao, na mabadiliko yataonekana mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kila mmoja ataona matunda ya kile kikao. Kwa sasa tumeshaingia kambini immediately baada ya mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, tumeingia kambini na tumeshaanza program za mazoezi kwa ajili ya kuelekea katika mchezo huo, na tunataraji kuondoka mwishoni mwa juma hili kuelekea Botswana. Maandalizi yanakwenda vizuri sana, wachezaji wetu wote wako timamu. Mchezaji katika mechi dhidi ya ASEC hakuna mchezaji ambaye alipata majeraha, alikosekana Aish, lakini amesharejea na yeye mazoezini. Kwa kijumla ni kwamba tunakwenda katika mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy tukiwa tumekamilika kwa asilimia zote, na hii maana yake ni kwamba tunakwenda Botswana tukiwa tuko nganganga skanganga na tunaamini kabisa tunakwenda kufanya vizuri. Mimi niwaombe mashabiki wa Simba ambao tayari wameshakata tamaa, niwaambie tu kwamba mnyama anakwenda kuamkia Botswana.
Nao wachezaji wa Simba wameomba radhi kwa mashabiki huku pia wakiomba muda ili kurudisha makali yao.
Nitangulize pole sana kwa mashabiki wetu wote na wapenzi wote wa timu yetu pendwa ya Simba Sport Club. Kwanza nianze kusema kwamba katika michezo mitatu ambayo tumecheza, kiukweli hatujafanya vizuri. Michezo yote mitatu kweli tumepoteza, ni kitu ambacho kinatuathiri sana sisi wachezaji, kimetuumiza sana pia familia zetu, hata wapenzi pia na mashabiki wote wa Simba Sport hamjapendezwa na matokeo haya kwa sababu sio kawaida. Kawaida kwenye maisha huwezi ukawa na nyakati nzuri kila siku, lazima utapitia misukosuko, na siku zote kitu kizuri kikipitia kwenye mambo magumu alafu kikafanikisha tena kujitoa kwenye huo ugumu, ndipo kitaonekana kwamba hiki kitu ni kizuri. Na niwaombe mashabiki zetu kwenye kipindi hiki lazima tuwe pamoja. Kwenye timu wachezaji wote kweli tuko vizuri, sio kwamba kuna ugomvi wowote kwamba mimi Kibu na matatizo na mchezaji mwenzangu, hamna. Wachezaji wote tuko vizuri na wote tunapambana kwa ajili ya timu. Sio kwamba mimi Kibu na matatizo na Boko au mimi Kibu na matatizo na kiongozi, hamna. Wote tuko vizuri kabisa. Kwenye maisha vitu kama hivi huwa vinatokea, lakini kitu muhimu tu ni kuendelea kuwa pamoja, ni kuendelea kupambana. Ni nyie mashabiki zetu na wapenzi wetu muendelee kutuamini na kuwa pamoja na sisi kwenye kipindi hiki kigumu. Naamini yatapita na kesho tutafurahi zaidi ya hivi na tutasahau yote haya.
Cha kwanza ni kusema tu pole kwa matokeo yenye tumepata kwa yenye hizi mechi tumecheza mechi tatu zilizopita. Tutacheza vizuri na results zimekuwa mbaya, na sisi kama wachezaji tumeona kwamba hatujacheza vizuri na hatustahili kupata matokeo kama yale ili tupeleke kwenye timu. Hali ilivyo, hatuwezi kuanza ku point fingers kwa moja moja kwamba kuna ugomvi huku, labda hao wengine hawaelewani na nani, labda wachezaji wana ugomvi gani. Sio hivyo, lakini Champions League iliyopita tumeanza na mechi kule Horoya, tumepoteza. Tumekuja home tena tumecheza na Raja Casablanca, tumepoteza. Mwisho wa siku tumepambana na tumequalify kwenda next stage. Kwa hiyo mimi ombi yangu ni kwamba mashabiki waendelee kutusapoti na wasione kama kuna ugomvi wowote, ili watupe support tu, tushikane mikono na Mwenyezi Mungu atupe nguvu ili tupambane, ili Simba irudi kwenye nafasi ile ya furaha. I understand kwamba hawana furaha. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kuomba tu kwamba tuendelee kupambania timu yetu na wao mashabiki waendelee kutusapoti, watuombee ili tupambane zaidi.
Nafikiri ni kipindi ambacho timu yoyote duniani lazima ipitie. Nafikiri pia nyakati kama hizi pia kama Simba tumepitia, lakini tuliweza kusimama na tukasonga mbele. Lakini niseme tu bado hatupo katika wakati mgumu, kwa sababu labda hatujapata matokeo ya ushindi ya hivi karibuni. Naamini wana Simba Hamjazoea kitu kama hicho, kwa sababu mmezoea kwamba katika game zetu za Champions League, mechi zetu za nyumbani lazima tupate matokeo, lakini safari hii tumeweza kuanza na suluhu, kitu ambacho sio kizuri. Niseme tu kwamba bado tuna game nyingi, bado tuna michezo mingi, bado tuna mashindano mengi. Huu ni mwanzo tu ambao naweza kusema tumeteleza kwa sababu tumeweza kutoka sare game ya jana ya suruhu, lakini niseme tu bado tuna game Botswana. Sisi kama wachezaji, sisi kama wanaume tutaenda kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana na kuhakikisha kwamba tunaweza kurudi na matokeo ambayo yataturudisha tena katika reli. Niseme tu kwamba hii ni Simba na turudi kwenye njia yetu ya kusema Simba nguvu moja, tuwe pamoja, tuhakikishe kwamba michezo mingi ambayo imebakia na bado vizuri, bado ni mwanzo kabisa, ni mwanzo naweza kusema hivyo, na bado tupo katika nafasi nzuri ya kuendelea kupambana na kuweza kufikia malengo yetu kwa pamoja. Simba nguvu moja.
Wanachama wa Simba Sports Club jijini Dar es Salaam wao wametoa maoni yao mara baada ya kupoteza mchezo wa kwanza wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas, huku wakiomba mashabiki wa Simba wawe na umoja kwa sasa.
Kwa nafasi ya Simba qualify kwenda kwenye robo finali ya CAF Champions League, bado nafasi tunayo, kwa sababu kwanza ndio mchezo mmoja ambao umeshapita, tumeondoka na alama moja, na katika grupu hilo ambako tuko pot number B kuna baadhi ya timu zimepoteza mchezo kabisa ikiwa Wydad Casablanca. Kwa hiyo nafasi ya Simba qualify bado anaongoza kundi, ana alama tatu, anayefuatia ana alama tatu ambayo Jwaneng Galaxy, anayefuatia ni ASEC Mimosas kuna alama moja kwa faida ya goli la ugenini, alafu anayefuatia ni sisi nafasi ya tatu wewe ni alama moja ambaye tuna goli moja pia. Kwa hiyo anayeburuza mkia ni Wydad Casablanca.
Wameongea mengi juu yetu, tunajipanga kurudisha heshima yetu. We mama, wameongea mengi juu yetu, tunajipanga kurudisha heshima yetu. We kaka, moja na Simba yetu, wapinzani mtaisoma namba kwetu. We sasa, we mwanagwe, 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 nalinga mama, nalinga, nalinga na yangu mama, nalinga Simba yangu, sisi twalinga kana Simba yangu mama, nalinga Simba yangu mama, nalinga Simba yangu.
Wanachama na wapenzi wa Simba, kama tunavyosema ni nguvu moja. Hebu tuache mola hizi hasira, mwaba, tuangalie hiyo michezo ijayo mingine inakuja na kombe la Afrika na kwenye ligi, umeona bwana, tusisuse, umeona bwana, kama juzi wanachama wengi wamesusa.
Kwa upande mwingine, Abdelhak Benchikha ambaye kwa sasa ni kocha mpya wa Simba Sports Club alitambulishwa rasmi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club mara tu baada ya kutua katika ardhi ya Tanzania, na sasa anajiandaa kwa ajili ya majukumu yake mapya ndani ya kikosi cha Simba.
Mwalimu Benchikha atakuwepo na sisi kwa mkataba wa misimu miwili, maanake ni kwamba msimu unaoendelea na msimu unaofuata. Hili ni la muhimu sana kulizingatia. Mwalimu anapokuja kama hivi kunakuwa kuna matarajio makubwa kupitiliza. Kuna haja ya kuwa watulivu wakati mwalimu anafanya kazi, kwa sababu pia ni mwalimu mwenye uwezo mkubwa sana. Tumpe fursa ya kuweza kufanya kazi kwa kadiri anavyoweza. Niseme wazi, bodi ya Simba, management ya Simba imempa mwalimu Benchikha uhuru wa kufanya kazi. Na nitumie fursa hii kusema Simba sio club ya kumpangia mwalimu nani wa kucheza, nani wa kutokucheza. Hili ningependa niliseme wazi kabisa, kwa sababu sisi ni klabu ambayo tunaamini Ni klabu bora kabisa Afrika. Hamwezi mkafanya hivyo bila kumpa mtu uhuru wa kufanya kazi. Mwalimu Benchikha yeye ndiye mwalimu mkuu, yeye ndio atakayeamua, yeye ndio atakayetekeleza. Na kwenye upande wa technical, yeye ndio mwenye cheo cha juu kabisa cha maamuzi. Jingine ambalo ningependa kulisema ni kwamba ambalo Ahmed Mshukuru amelizungumzia ni kwamba amekuja na makocha wenzake wawili, na hawa ambalo Ahmed labda nilijazie alipozungumza ni kwamba ndio aliyoshirikiana nao kwenye kuchukua ubingwa wa shirikisho Afrika, ndio aliyoshirikiana nao kwenye kuchukua ubingwa wa Super Cup baada ya kuwafunga LR. Nadhani wote tunajua. Kwa hiyo ni walimu wenye uzoefu mkubwa sana. Lakini jingine ambalo nadhani public ingependa kulijua ni kwamba Mwalimu Farid yeye amefanya kazi na Mwalimu Benchikha kwa miaka 30 pamoja. Kwa ni watu ambao wanajuana fika kitabia, kiufundi na mambo mengi kadha wa kadha. Na Mwalimu Kamal yeye ambaye ni fitness coach, yeye basically wenzetu ana uraia yeye ana uraia mbili ambao ni Algeria pamoja na Spain, na ni mwalimu ambaye ni wa kiwango cha juu kabisa kwenye eneo la fitness.
أنا جد سعيد اللي موجود هنا
Anapenda kumshukuru Mungu kwanza kufika hapa na kukutana na nyinyi, na ana furaha kubwa sana ya hichi alichokiona, na anasema kuanzia awali alipoanza majadiliano na viongozi kuhusu kuja Simba hakusita hata kidogo.
النادي الكبير هذا، جد سعيد اللي موجود في هذا البلد الجميل، دار السلام تنزانيا. يعني
Alikubali kwa haraka na kwa furaha kubwa akakubali kuja.
الوقت اللي كان عندي الاتصال،
Na kitu kikubwa ambacho anaomba ni mashabiki kuwa naye karibu na kumpa sapoti, na ana imani kubwa kwamba tutafanya vizuri kwa mashirikiano pamoja, tutafanya vizuri tena sana.
الوقت اللي كان عندي الاتصال مع تاع سيمبا، ما ترددتش اي لحظة باش نجي لسيمبا. يعني نعرف اني جاي فريق كبيرة وجاي فريق عريق
Na kitu kingine ambacho alikuwa anaongelea ni kwamba amefurahi kuja Tanzania, amefurahi kuja Simba, nchi yenye amani na utulivu.
قاعدة جماهيرية كبيرة، فريق اللي عنده تقاليد وعادات. لذا يعني
Kwa hiyo pia ilimpa msukumo wa yeye kuja huku bila kuwa na wasiwasi wa aina yoyote wala kuwa na maswali mengi.
جد سعيد هنايا، وان شاء الله نعرف واش ينتظروا مني، نعرف الانتظارات،
Kwa hiyo ilimrahisishia yeye kuchukua maamuzi ya kuja Tanzania na kuja Simba.
الجمهور العريض هذا وهذا المحبين العريضين تاع فريق سيمبا. كاين، لكن أنا ما جيتش باش نبيع.
Kikubwa ni ushirikiano. Ushirikiano atakaopata kutoka kwa viongozi, wanachama, mashabiki, wapenzi na wachezaji, especially wachezaji, kwa sababu wachezaji wao ndio wanaenda kuhukumu kila kitu.
إذا حبيت أنا التحدي نعرف واش باغيين مني هذا الجمهور.
Kwa hiyo
عندي فكرة واش باغيين مني.
kadri watakavyoungana naye na kadri watakavyokuwa naye karibu, ndivyo watakavyoweza kufanikiwa wao na sisi wote kwa pamoja, kwa sababu hichi kitu hatoweza kukijenga yeye peke yake.
بالنسبة لي أنا وصلح
Hichi kitu kitajengwa na wanasimba wote kwa pamoja, na tutapojenga Simba nzuri tutaweza kufika popote pale ambapo Simba tunahitaji kufika.
أي واحد لازم يوقف معاه، أي واحد من الجمهور، الإدارة، وخاصة اللاعبين،
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuungane kwa pamoja, tumpe ushirikiano na tuwe naye karibu.
خاصة اللاعبين هما أصحاب القرار،
Na kikubwa zaidi anachoongelea kuhusu swala la wachezaji.
اللاعبين هما الأبطال،
Wachezaji anasema ndio wao wanahukumu kila kitu, na wachezaji watakaoangaliwa sio majina.
اللاعبين لازم يوقفوا مع اللاعبين المرحلة هذه.
Hatuangalia majina ya wachezaji, yeye ataangalia performance ya wachezaji.
لا كبير ولا صغير ولا واحد عنده اسمه ولا واحد كذا، إلا الميدان اللي يفصل بين لاعب ولاعب.
Mchezaji ambaye atakuwa anafanya vizuri ndiyo mchezaji ambaye atakuwa kipaumbele chake. Hatuangalia jina la mchezaji hili ni kubwa au hili ni dogo au huyu wa kimataifa au huyu mchezaji wa ndani.
هذه أمانة، هذه أمانة
Performance ya mchezaji ndiyo itakayomfanya yeye kuweza kumtumia mchezaji na kuweza kufika kwenye malengo ambaye sisi wana Simba na yeye mwenyewe tunayahitaji.
يتعاهد بها اللاعبين، يتعاهد بها الجمهور الكبير.
Kwa hiyo anachoangalia hapa yeye ni kupambana na kuhakikisha kwamba anapambana na anafikia malengo ambaye yeye amekuja nayo, ambaye kaamini mamilioni ya wanasimba wamefurahi na kumwamini yeye kuja kwake Simba.
اللاعب أنا بالنسبة لي ما حتى واحد عنده اسم، عنده رقم. لاعب اسم هو النادي، اسم النادي كاين واحد، اسم واحد، اللاعبين كلهم عندهم أرقام.
Aiyo. Aiyo.
Voilà.
Ujio wa kocha mpya ndani ya Simba Sports Club nao umefanya mashabiki wa Simba kutoa maoni yao, huku akitarajia makubwa kutoka kwa Abdelhak Benchikha.
Ujio wa kocha mpya utaleta chachu kwa wachezaji wote ili kuleta hamasa kwa wachezaji wao kwa wao kugombania namba.
Ujio wa kocha mpya bwana, mimi na matumaini nayo. Kwanza katika kocha alomleta Simba mwenye vigezo Mwenye klasi ya juu ni huyu kocha, ana uwezo wa kufanya vitu vizuri. Hata ukiangalia mwaka jana amechukua kombe la shirikisho, na ukiangalia background zake za nyuma amechukua makombe mengi.
Wanasimba, mashabiki, wanachama, tukae vizuri, tujiunge pamoja, tulisukume gurudumu hili ili tuzidi kwenda mbele.
Ili uweze kupata mafanikio uangalie palipoharibika. Kwa hiyo ujio wa kocha Simba na uhakika kabisa anakuja kutengeneza ili uweze kupata mafanikio uangalie palipoharibika. Kwa hiyo ujio wa kocha Simba na uhakika kabisa anakuja kutengeneza pale panapona hapako sawa. Kwanza namwamini kwa 100%. Ana uwezo kutengeneza pale paliposhindikana, kuitoa Simba ilipokuwepo kufika sehemu nzuri.
Inaongeza chachu ya ushindi kuelekea michezo tarehe 2. Kweli sisi mashabiki wanachama tunakiri tunapitia changamoto kubwa, ila siku zote nyakati ngumu hazidumu.
Najua makocha ni watu wenye akili nzuri, ni watu wenye experience nzuri. Ataangalia kikosi chetu cha Simba kiko vipi.
Ujio wa kocha ni mzuri, si wenyewe wana Simba tumefurahi kumpata kocha ambaye ana CV kubwa. Nadhani hata mwenyewe na ndugu mwandishi unajua kocha ana CV kubwa, kabeba makombe mengi Afrika na pia anatambulika.
Wameongea mengi juu yetu, tunajipanga kurudisha heshima yetu. We mama, wameongea mengi juu yetu, tunajipanga kurudisha heshima yetu. We kaka, moja na Simba yetu, wapinzani mtaisoma namba kwetu. We sasa, we mwanagwe, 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 nalinga mama nalinga, nalinga na yangu mama nalinga, Simba yangu sisi twalinga, kana Simba yangu mama nalinga, Simba yangu mama nalinga, Simba yangu.
Asante kwa kuitazama Simba TV, tukutane tena siku kama ya leo.